Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, kama nilivyokujuza tuko Kibaha mkoani Pwani ambapo kulikuwa kunafanyika uzinduzi wa ofisi ya waigizaji mkoa naamini wilaya ya Kibaha mjini, na hapa tuko na mtu ambaye I think ni maarufu na amekuja kuhudhuria uzinduzi huu na anaitwa Full Tank. Tutapiga naye story. Kikubwa ambacho mimi nakusika, kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri kutoka hapa BinaTV. Bro, heshima yako.
Poa poa poa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona umetimba.
Ah, yani nimetimba, si unajua nimetimba Kibaha.
Kitu ambacho kwako hakijawahi kupotea ni uhalisia wa uigizaji. Yaani ukipewa nafasi tu kidogo kuna kitu unakionyesha cha tofauti tofauti na waigizaji wengine. Unadhani kwa nini iko hivyo kwako?
Ah, yani ni kawaida, unajua unatakiwa uishi yani uendane na staili yako ya mazingira yako. Unajua kwa sababu huwezi kuigiza kitu ambacho hakiendani na mwili wako. Kwa hiyo hii ni hali halisi tu ya mazingira ya kawaida. Ndio maana unakuta tuko tofauti. Mwingine kazoea makelele. Umeelewa? Sasa mtu kama mimi nikiigiza hata makelele ni aibu.
Watakushangaa.
Watanishangaa.
Kwa namna
jinsi ilivyo. Kwa hiyo
yaani wewe unatakiwa uigize tajiri.
Appearance ya mtu jinsi ilivyo na mazingira yalivyo.
Unaona kama ukutendewa haki kwenye nyimbo ya Mbosso, I Love Love, I mean ile tajiri. Ulihisi kwamba yule jamaa aliyecheza mli takiwa kuwepo wewe pale. Yaani kama ungeitendea haki zaidi ungepewa ile nafasi pale. Kama walikusahau.
Hawajanisahau, walinipigia simu ila nilikuwa Dodoma. Ila siku nilikuwa narudi jamaa ndo alikuwa na shoot. Lakini ile ilikuwa ni nafasi yangu mimi.
Wewe.
Yule jamaa akacheza lakini hajitendea haki.
Ah.
Hajitendea haki.
Si kama ambavyo ungekuwepo wewe.
Sio tajiri, yani ni mtoto wa mama. Tajiri ana mandhari ya kitajiri. Tajiri ana sura ya kitoto namna ile kama ana miezi 6. Tajiri lazima aonekane kidogo, ana sura ngumu, anajua hasira, anajua kukomaa, anajua kucheza.
Utafutaji wa pesa.
Tajiri anatakiwa avute sigara bwana. Tajiri anatakiwa awe na misteni cheni. Tajiri yani tajiri, kuna watu wenye tajiri.
Kwa kuna vitu vilimisi kwa yule mwamba.
Na siku zote kidunia tunasema tajiri ni mtu ambaye akosi kuwa na ndevu.
Mm. Tajiri.
Sasa uje siku zote yule hata ndevu hana. Yule amekaa kama kitenesi.
Kwa director pale alifeli yani.
Alifeli. Ivan alinitafuta, najua ile ngoma alishoot Ivan.
Mm.
Alinitafuta na tukaongea vizuri fresh, lakini nilikuwa niko Dodoma.
Mm. Mm. Na kikazi.
Nikaa narudi kikazi. Nilipeleka familia kwenda kuzunguruka kwa sababu hiyo domo tunahangaika yani.
Mm.
Si unajua watu wanalima, watu wana maeka, watu wanafanya hivi, si unajua?
Mm. Kabisa.
Kwa ni moja mazingira tu.
Safi sana. Movie sasa hivi soko limerudi, watu wanapiga hela, movies zinachukuliwa kwenye hizi Azam wana support, DSTV wana support. Kwako wewe pia kwa sasa hivi naona kama umekita sana huko, watu hawakuoni na Kala Jeremiah, wanajiuliza labda kama mmekosana au nini kinachoendelea, ukimya sana yani.
Kuna kizuri kinakuja.
Mm.
Kuna kizuri kinakuja. Siwezi kuongea sana, kuna kizuri kinakuja. Na kikifumuka utasikia nao yule naye kakopi. Kidogo utasikia yule naye kakopi.
Wewe.
Sisi hatukopi.
Lakini hapo hapo umezungumzia swala la kukopi limekuwa likimsumbua sana Diamond na wa Nigeria wamekuja juu. Nikataka kukuuliza kwamba je, unahisi ni kweli kwamba Diamond ana copy, hana hiyo creativity ya kufanya ngoma kama yeye, ama ni wanamsingizia labda?
Iko kitu sifahamu kwa sababu je, vitu vya mitandaoni ni vitu vya mshangao.
Mm.
Lakini kiukweli kwa Nigeria hakuna ngoma yote ya Kitanzania ambayo inapigwa.
Kwa Nigeria.
Wenzetu wanapenda mziki wa kwao. Sisi mziki wa kwetu tunaupoteza.
Mm.
Yani tunaupoteza, tunaukandia mziki wa kwetu.
Tuna ukandia ya. Mm.
Unajua mimi kabla ya uigizaji nilikuwa ni mwanamuziki.
Hakuna imba.
Kwa hiyo wakati mimi nachana kipindi hiko ni long time sana kipindi hiko nachana, yani ni mwana siwezi yani kwamba naimba najua majukwaa yalivyo.
Mm. Mm.
Na hata nikiamua kuimba mziki leo ndo nimeamua sasa hivi, ndo maana nakwambia kuna kitu kinakuja.
Mm. Wakawa wasubirie.
Yani wakae wasubirie.
Nilikuona pia huko studio nikasema Gigi kaamua.
Watu wa hip hop wakae pia wasubirie kwa sababu hata hip hop.
Mm.
Hip hop bwana asikongope mtu, hip hop ina shape.
Mm.
Mziki una shape. Kuna watu wakiimba mziki.
Mm.
Kuna watu wakiimba mziki unajua huyu ni mwana hip hop.
Mm.
Huyu anaimba taarabu. Kwa kuna watu wana miziki yao. Kama Mzee Yusuf huwezi kwenda kumpigisha hii R&B.
Mm. Mm. Hawa mapiano.
Au hip hop. Chidi Benz peke yake atabaki kwenye hip hop.
Mm.
Kuna kina Daki Masa ni watu wa hip hop.
Mm.
Kwamba akitokea pale anajua vitu, hata vitu akikaa tu unajua maisha yake ni ya hip hop.
Asante. DJ, andaa wimbo mzuri kabisa hapa wakati mama DJ.
Na kuna watu wanaimba R&B maisha yao kidadadada. Sasa ndio maana unakuta wanapelekana udada udada tu kwenye mitandao.
Wakati huo tunaomba watu nje mtie joto kidogo, mama yetu
Mm.
Ila sisi wanaume yani kwamba watu wa hip hop wanajulikana.
Koka, tucheze kwa dakika 2. DJ.
Mwana hip hop lazima uwe na ndevu. Mwana hip hop lazima uwe na sauti kubwa. Mwana hip hop tunajijua, yani kwa kifupi tunajijua.
Safi sana. Hapo hapo Diamond na Jux wana joint yao mjini inafanya vizuri. Alikiba, Mario hapa. Zote najua umepata nafasi ya kuzisikiliza na amekuwa akishindanishwa, wamekuwa wakitupiana maneno. Wewe uko upande wa nani na nani kafanya vizuri kwenye promotion na kila kitu, na ngoma ya nani ni kali?
Kwa kweli kushauri siwezi kwa sababu wale ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira ya wao kufanya biashara.
Kuzungumziwa.
Kuzungumziwa ili wafanye biashara. Kwa mimi kwenye imani yangu naweza nikasema fulani nimependa nyimbo yake kwa sababu ni nzuri. Au sio bwana? Hata kama sio rafiki yangu, lakini napenda nyimbo yake.
Ambayo ni nani?
Ni nzuri. Siwezi kumtaja. Ni kwenye nafsi yangu. Kwa sababu mimi bado pia ni mwanaharakati. Kwa naweza nikamtaja mtu kesho akashindwa kunipa kazi. Akaona nimemwekea jiras. Umeelewa? Kwa kiukweli zaidi kwamba ndio maisha, tunatakiwa tuige staili zile. Kwa sababu wanajaribu kuusukuma mziki. Hata mziki wakati umeanza zamani tulikuwa tunaiga kopi za Ulaya, tunatafsiri kwa Kiswahili ndio tunachana kwenye maklabu.
Kabisa kabisa. Kwa sio kitu kibaya kama Diamond anakopi na anaboresha.
Kwa hata hiyo nyimbo ya Dear Mama ya Tupac ilikuwa tunaimba Kiswahili, tunachana juu ya stage. Tunaimba. Kwa hiyo mziki wenyewe wote tumeanza kwenye kopi. Kwa hiyo hata wanaogonga kopi wache wasukume, kwa sababu ndo wanazidi kutengeneza mazingira ya Kitanzania tunasikika. Yani unaambiwaje? Adui kimsemea kwa mdomo, ukimwona koleo ukimpiga ngumi akienda polisi ndo anakupa umaarufu.
Sawa sana, mimi nikushukuru sana. Kibaha kwa ujumla sasa hivi unaizungumziaje? Imepata ofisi na imekuwa ikifanya mambo yake baada ya huu uongozi mpya kuja. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Kibaha kwa ujumla na sanaa yake?
Wamezindua ofisi yao nzuri. Ila wasanii wajitahidi kujituma, kwa sababu hii sanaa kila mtu anakuwa na kipaji cha kuzaliwa. Sasa wengine sisi vipaji vyetu tumezaliwa, sio unanipata? Kwa ndo mazingira yanakuwa haya.
Mimi nikushukuru sana bro kwa muda wako. Asante sana.
Poa, haina noma.
Poa poa. Au kuna kingine unataka kuzungumza?
Sina kingine.
Asante sana. Yes, nakwambia bado tuko Kibaha mkoani Pwani ambapo uzinduzi wa ofisi kama unavyoiona hapo unaendelea mpaka sasa hivi, watu wamekuja wengi. Kwa kikubwa ambacho mimi nakusihi, endelea kukaa na sisi BinaTv.